Kipindi chetu hichi cha Safari ya Akhera, tukiwa leo tutaondokea katika awamu ya 7 ya kipindi hichi cha Safari ya Akhera. Nacho katika awamu hii ya 7 itaelezea moja kwa moja katika uendelezo wa kumuosha maiti moja kwa moja. Maana tulishaanza katika kumuosha, lakini tunaendeleza katika lile josho, hatujalimaliza katika namna ya kumuosha. Tega sikio uweze kufahamu vizuri sana, ujue lipi jambo la sunna, jipi la lazima katika kuosha huko. Mizozo na maneno katika chumba cha maiti si kitu cha kupendelea. Ukiingia katika chumba cha maiti katika kuosha, uwe na ujuzi wa kutosha, ulitambue jambo gani la sunna, jambo la gani la fardhi, ili kupunguza mazungumzo mengi katika chumba kile cha maiti. Ni mahali pa kumwombea maiti, si mahali pa kuzungumza. Na pia nitapendelea wakati ukiingia, kama una simu basi toa sauti, uone kwamba siku kama ya leo ambao kwamba yuko mwenzangu na mimi itafikia siku kama hii ya leo. Kama ni leo mwenzangu namsafirisha, na mimi kuna siku itafikia na mimi nitakuwa nashughulikiwa kama hivi leo. Tunaendelea na darasa zetu hizi. Wayaruddu almuntatifu ilayhi nadiban, na halafu utarudisha kile kilichonyonyoka. Tulielezea katika darasa iliyopita, uchukue shanuo pana ili kuchelea kuto kunyonyoka zile nywele. Sasa labda zilinyonyoka nywele wakati ule una mchana, ni kwamba utarudisha zile nywele zilizonyonyoka, ilhali kufanya jambo hilo ni sunna. Bi an yadhahu fi kanafihi, sura yake ni kuiweka katika sanda ya maiti. Utazichukua zile nywele uziweke katika sanda ya maiti ili wakati unamvisha, liyudfana maahu ikraman la, kusudio na madhumuni ili azikwe pamoja na sanda yake hiyo, pamoja na nywele zake hizo, kwa ajili ya kumtukuza maiti. Waqila, kuna kauli iliyozungumzwa, yuj'ala wasati sha'rihi, utajalia katikati ya nywele zake zile zilizonyonyoka, utazikusanya halafu uzitie katikati ya nywele za maiti ili azikwe pamoja na nywele zake hizo. Hii ni heshima kwa maiti, kumfanyia heshima yake, zisinyonyoke tena nywele zake halafu zikabakia duniani ya mwenye anakwenda. Rudisha katika nywele hizo kwenye kichwa chake au kwenye sanda yake ili azikwe pamoja nazo. Tunaendelea. Wayaghsilu shiqqahu al-ayman, kisha utamuosha katika upande wake wa kulia. Thumma al-aysar, kisha utamgeuza upande wa kushoto. Thumma yuharrifuhu ila shiqqati al-aysar, kisha utamgeuza mpaka katika upande wa kushoto. Fayaghsiluhu shiqqahu al-ayman, utamuosha ule upande wa kulia mpaka uhakikishe kwamba umeenea maji, umeshatiwa na sabuni au na harita katika upande ulioandamiana mpaka miguuni. Mimma yali alqafahu, katika ule upande ulioandamia kutoka kichogoni kwake, wa dhahri, na mgongo, ila alqadami, mpaka katika nyayo zake. Thumma yuharrifuhu ila shiqqihi alayman, kisha utamgeuza mpaka katika ule upande wa kulia. Fayaghsilu al-awsar, fayaghtasilu al-aysar, utamuosha upande wa kushoto. Thumma yuharrifuhu ila shiqqati al-ayman, kisha utamgeuza mpaka katika ule upande wa kulia. Fayaghsilu al-aysar kadhalika, utamuosha na ule upande wa kushoto kama vile ulivyouosha wa kulia, kuanzia kichwani mpaka chini ya miguuni. Fahadhihi ghusla, ukifanya hivi utakuwa umelipata josho moja tayari ushalipata. Yustahabu thania wa thalitha, imesuniwa umuoshe majosho mawili au matatu. Maana ni kwamba hilo zoezi lote mlilozungumza itakuwa umempatia josho moja. Sasa kama utaweza tena kufanya sunna, utamuosha tena kama hilo la pili, na halafu utamuosha tena la tatu. Wa an yustaana fil ula bisidrin, na kwamba ulisaidie hilo josho katika lile josho la kwanza, umuoshe kwa majani ya mkunazi. Maana ni kwamba majani ya mkunazi ndiyo yatakayomtakasa. Waweza chukua zana tulizonazo sasa za kusababisha kwamba atatakata maiti, si lazima haya majani ya mkunazi, ni katika huo wakati wa nyuma, lakini tuna zana nyingi sana ambazo kwamba zitasababisha yatakate, basi utachukua hiyo zana. Au khitmin, au utachukua harita. Harita ni ndude fulani kama vinjugunjugu hivi. Sisi tulivyokuwa wadogo tukizitumia sana harita, tukaenda chuoni shule, basi kuna miti yaita miharita.
Tukizichuma zile, ukija ukizitia hizi kwenye maji au ukizivile zatoka povu. Tukifulia saa nyingine nguo zetu za chuoni ndo kama hivyo wakati wa utoto. Hivi sasa sijaiona miti ile, sijui ipo, sijaiona muda mrefu sana, lakini wakati sisi tukiwa watoto zile harita tukienda shule kama vile twaziona njiani, ni miti ambayo kwamba sisi hupenda sana kuchukua yale matunda yake tukafulia nguo. Kwa hiyo utasaidia kwa majani ya mkunazi au harita. Thumma yusabbu ma'u qarah, kisha utambubujizia huyu maiti maji yaliyokuwa masafi. Min firqatin ila qadamihi, kutoka utosini mpaka katika nyayo zake. Baada zawali sidri, baada ya kumuondoa haya majani ya mkunazi. Wa an yaj'ala fi kulli ghaslatin qalilun kafurun, na utajaalia katika kila josho moja uchache wa kutia kafuri. Kafuri almayiti ile utaitia ndani ya maji katika kila josho. In lam yakun muhrima, kama huyo maiti unayouosha si muhrim. Maana kama ni muhrimu, labda kahirimia labda umra, haja safiri au hija, kashatia nia hapa, halafu wakafa kabla ya safari, basi hutatia iharita, hutatia haya kafuri, hutatia maji yake kama alikuwa ni muhrim. Maana amezuiliwa kutumia manukato mpaka atakapofungua ihramu yake. Maana kwamba kufungua ihramu ende kule Maka katufu akasai, halafu anyoe, na hakupata nafasi ya kwenda, katia nia hapa. Unaweza kutia nia hapa ukayachupa masafa ya miqati, una nia, sio lazima kutia nia katika miqati, ile ni wajibati min wajibati alhaji. Sasa anaweza mtu kutia nia hapa, labda leo anaondoka hapa, kesho akatia nia leo, nawaitul haji au nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ametia nia hiyo usiku, ameondoka. Kwa hiyo ameondoka katika ule usiku tayari ni muhrim. Kwa hiyo kama atakuwa anaoshwa katika kipindi hicho, maji yake hayatatiwa manukato kama haya, hayatatiwa manukato maji yake, yataachiwa maji yake kama yalivyo, hayatatiwa manukato kwa sababu yeye ni muhrimu wa aija, hataruhusiwa. Na wala akitiwa sandani, kama ni mwanamke hatafunikwa uso, na kama ni mwanamume kichwa chake hatafunikwa kwa sababu ni muhrim. Walau kharaja ba'dahu najasun, lau ilitoka baada yake najisi, pengine labda kushamaliza kumuosha, wamtia maji masafi hayo, ukaja ukaona kwamba kuna najisi inatoka, wajaba izalatuhu faqat, basi itawajibu kuiondoa ile najisi tu, itatosheleza kuiondoa, si lazima uiondoe najisi halafu umuoshe mwezi mzima, utaondoa pale palipoingia najisi halafu basi. Waqila maa alghusli, kuna kauli iliyozungumza pamoja na kuoshwa, iko kauli hiyo. In kharaja min alfarji, kama huo uchafu ulitokea katika tupu, basi itabidi uoshe. Kuna kauli iliyozungumza hiyo, lakini kuna kauli iliyosema kwamba inatosha kuondoa huo uchafu tu. Waqila, na kuna kauli nyingine alwudhui, baada ya kuondoa inabidi utie udhu. Hizo ni kauli tatu, kuna ya kumuosha, kuna ya kumuondoa tu, kuna ya kutia udhu. Zote ni kauli za wanawazuoni. Ukija ukizisikia mahali usilumbani nao, ukamuona kwamba huyu kamuondoa tu imetosha, umeona huyu amtia udhu, kuna kauli iliyosema tusilumbane. Ukimuona tu kwamba huyu kamuondoa tu hakumuosha, wewe atakumenyana naye kumuosha, ujue kwamba kuna kauli ya mwanazuoni aliyokubalia hilo kwamba inatosha kumuondoa. Kwa hiyo usiwe na haja ya kubishana. Au kuna mwingine kamuondoa kati ya udhu tu, wewe yako uliopokea ni ya kumuondoa na kumuosha, ujue kuna kauli za wanawazuoni wengine. Hii kutokujua kwamba mwanachuoni huyu kasema hichi kasema hichi, ndio pale tunapolumbana kuingia ndani ya chumba kabri, mimi najua hichi, mimi najua hichi, kumbe kila mtu kapokea, iko kauli iliyozungumzwa hivyo. Sasa itakapotoka uchafu, ipo kauli iliyozungumzwa kama uchafu huo utolewe tu. Kuna mwanazuoni akasema kwamba aoshwe, kuna mwingine akasema atiwe udhu. Wala yajnibu mayitan biwat'in, wala hapati janaba maiti kwa kumuwatii, wala bighairihi, wala kwa jambo jingine lolote, wala yuhdathu bimassihi, wala yuhdithu, wala hapati hadathi kwa kumgusa yuhdithu, wala bighairihi, wala kwa jambo jingine, lisukuti taklifa anhu, kwa kupomoka ile ukalifu na sharia, kwamba ameshapomoka hakalifishi tena na sharia. Labda ukenda ukamwingilia maiti, wewe ndio utakayepata janaba, wewe uliomwingilia yeye maiti hapati janaba, kwa sababu sharia imeshaanguka kwake, hana sharia tena, hakukalifishwa, hakulazimishwa sharia. Na wala kwa jambo jingine, labda wewe mwanamume umekwenda kumgusa maiti mwanamke, Yeye maiti hanajisiki, hapati hadithi kwa kuguswa na kitu wala kitu kingine, kutokana na kwamba yeye imeshampomokea sharia, hana sharia tena. Wewe uliofanya kitu hichi ndio utakaipata, kama utachanguka udhu, kama utapata, lakini yeye hapati chochote. Wal akmalu fi ghusli almayiti, na uchache wa kumwosha maiti, an yadau bimawdi'in khali 'ani nnas, ni kumweka maiti mbali na watu. La yakunu fiha ahadun illa alghasil, asiwepo katika chumba cha maiti mtu yeyote isipokuwa mwenye kumuosha. Waman yuinuhu, na yule mwenye kumsaidia kumuosha maiti. Walilwalii alhuduru, inamuelea walii mwenye maiti wake kuhudhuria katika chumba hicho. Wa in lam yaghsil, ijapokuwa katika chumba hicho haoshi, walam yuini, na japokuwa hasaidii, lakini sheria inamruhusu lihisrihi ala maslahatihi, ili kwa kuchunga maslahi ya maiti wake. Waqad tawalla ghasluhu sallallahu alayhi wasallam Ali wal Fadl bin Abbas, hakika alitawalia josho la maiti la Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitawalia josho lake Sayyidina Ali na Fadl bin Abbas. Wa Usama bin Zaidi yunawilu al-ma'i, Usama bin Zaidi alikuwa akitia maji, wal Abbas waqif, Abbasi alikuwa amesimama tu kuangalia maslahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kwamba kinachotakiwa ili kukamilika katika kuosha maiti na yanayotakiwa maiti yawe mbali na watu, isiwe kwamba chumba cha maiti kimejaa watu tele, maiti kalala labda na watu 20, labda watu wanaingia katika kumwosha watu 20. Awe mbali na watu, asiwepo katika chumba cha maiti isipokuwa mwoshaji peke yake na msaidizi. Awe ndani yule anayeosha maiti na yule anayesaidia. Lakini sharia, mwenye maiti wake anaruhusiwa kuingia katika chumba cha maiti watu wanaoosha, hata kama hasaidii, hafanyi kazi yoyote, anaruhusiwa kukaa katika chumba cha maiti hata kama hasaidii jambo lolote, ili kwa kuweza kuchunga maslahi ya maiti wake, kwamba je, amefanyiwa inavyotakiwa kisawasawa au vipi? Sharia inamruhusu mwenye maiti aingie katika chumba cha maiti hata kama yeye haoshi, ili kuangalia maslahi ya maiti wake. Na kuthibitisha hilo katika josho la Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwepo Sayyidina Ali na Fadl bin Abbas. Hawa ndio waliokuwa Usama bin Zaidi, alikuwa Sayyidina Ali na Fadl bin Abbas na Usama bin Zaidi. Usama bin Zaidi kazi yake yeye alikuwa anamimina maji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye kazi yake ndio hivyo. Abbas alikuwa amesimama yeye anatazama maslahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fadl bin Abbas alikuwa akiosha, Usama alikuwa akisaidia kutia maji, alitawalia jeshi la Mtume. Sayyidina Ali ndio alikuwa akiosha. Fadl bin Abbas yeye alikuwa anatizama maslahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Usama alikuwa akitia maji. Kwa hiyo Abbas yeye alisimama tu kuangalia maslahi ya Mtume, je, yanayokwenda ni sawa? Yanayokwenda ni sawa? Kwa hiyo inawezekana kwa mtu mwenye maiti wake ikawa haoshi, lakini yuko katika chumba cha maiti asitolewe ili kuweza kuangalia maslahi ya maiti wake. Sheria inamruhusu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa akiosha na Saidina Ali na Usama bin Zaidi alikuwa akisaidia maji, Abbas alikuwa akisimama kuangalia maslahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hayo walikuwa wanatosha, sio waingie kwamba wengi. Unaweza kwamba wewe umtie mtu kwamba huyu atizame maslahi. Pengine mimi naweza katika kuingia katika chumba cha maiti, sina lazima ya kuingia, lakini natizama maslahi. Je, waoshaji wamefanya kitu kilicho sawa? Sheria inaruhusu kufanya kitu cha namna hii? Wewe ingawa mimi sioshi, lakini natazama maslahi ya maiti. Jamani, hapo panatakiwa hivi, utaratibu wa sheria unakwenda hivi, unakwenda hivi, unakwenda hivi, ile za maslahi ya Mtume, ili aondoke maiti wako kwenda katika safari ya akhera amekamilika. Na mara nyingi mimi nikiingia katika vyumba vya maiti huwa siingii kwa kuosha, huwa nazama tu maslahi ya maiti. Je, sheria inakwenda kama ilivyotaka? Sheria inakwenda. Huwa mtu mwenye maiti yake labda kachukua ukhti, mimi nimefiwa na mamangu, lakini nakuomba chukua taksi hapo uje mara moja, hebu niangazie. Kwa hiyo nikia mingi ingia pale na saa maslahi kinakwenda sawa, utaratibu unakwenda unavyotakiwa, basi mpaka mwisho. Kishapatikana utaratibu, basi mimi huwa nakaa pembeni, lakini mara nyingi huwa situmii sana, labda itokee mara moja ndio nioshe, lakini huwa mara nyingi natazama maslahi. Je, sheria inavyokwenda kwa hili ni sawa? Je, inakwenda sawa? Ndio kazi yangu ambayo kwamba huwa nafanya nyingine, kama nikitokea nikiingia katika sehemu kama hiyo.
Thumma raahu Ibn Maja wa ghayruhu, kisha akaliona hilo Ibn Maja na wengineo ambao kwamba sio Ibn Maja, masturina anhu, ni kwamba maiti asitiriwe na watu, kama fi hali alhayati, kama vile alivyokuwa katika hali ya uhai. Maana umsitiri na watu wasionekane na watu, kama vile katika hali ya uhai. Waliannahu qad yakunu fihi aibu, huenda ikawa kwa huyo maiti ikazuka aibu, ma la yuhibbu an yatla alayhi ahad, ambao kwamba hapendi yeye kuonekana na aibu hiyo mtu mwingine. Unaweza kukaa pale wewe kukatokezea katika mwili wa maiti kukatoka aibu, labda harufu mbaya ikawa imemtoka, ambayo kwamba maiti katika dunia hakupenda wewe umsikie kama ana harufu hiyo. Kwa hiyo haitakikani wewe kukaa katika kile chumba cha maiti ambacho alichoingia na kutoka, ili isije ikatoka aibu ambayo kwamba hapendi aibu ile wewe uione au usikie kwamba kuna harufu ile kutoka kwake, si vizuri. Utamwendesha na ile hali ya huzuni na unyonge kwamba fulani amenisikia kwamba mimi kumbe nafanya hivi nanuka hivi, itakuwa si vizuri kukaa. Waliyakun alghasilu amina nadiban, na huyu muoshaji aliyomo ndani, tunarudia tena na kusisitiza, awe ni muaminifu. Jambo hilo ni sunna, la yuthaqu bihi fi takmili alghusl, ili ipatikane kwetu sisi ukamilifu katika kumwosha maiti, wa ghairihi, na mengineo, min almashru'i, katika mambo yaliyoweka katika sharia. Wakadha muinu lghasil, halikadhalika msaidizi wa muoshaji naye pia awe mwaminifu. Wayajibu an yakuna aliman bima la budda minhu fi lghusli, ina wajibu wawe hao wawili ni wenye kujua katika yale mambo ambayo kwamba hayana budi katika kuoshwa. Yule muoshaji ajue jambo la fardhi ni lipi, ajue jambo la sunna ni lipi, ni mahali gani patakiwa tayamamu, maiti gani anatakiwa tayamamu, maiti gani ya kuoshwa. Muoshaji anatakiwa ajue hukumu hizi wakati ana taratibu za kuosha maiti. Fa in raa alghasil min badani almayiti khaira, atakapoona muoshaji katika kiwiliwili cha maiti akaona kheri, kastanarati wajhihi, kama kung'ara uso wa maiti, wa tibu raihatihi, na kutoka harufu nzuri, dhakarahu nadban, atalitaja jambo hilo, liyakuna ad'a likathrati almusallina, ili ipatikane wengi watu katika wamuosha, wa du'a lahu, na kumwombea dua, au shay'un ghairuhu, au kitu chingine, au waliona kitu chengine, kaan raa sawadi, kama vile kuona weusi kwa maiti, au taghyiru raihatuhu, au kuharibika harufu yake, au inqilabi sura, au kugeuka sura maiti huyo, haruma dhikra, ni haramu kwa muoshaji hayo yote kuyatoa nje akawaeleza watu. Atayatoa yaliyo ndani, yaliyo mema, yaliyo mazuri, lakini yaliyo mabaya yote atayaacha. Liannahu aibatun, hiyo itakuwa ni aibu, haitakikani kuyatoa nje hayo. Wa fi sahihi Muslim, na katika hadithi iliyokuja kwa sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man satara akhahu musliman satara Allahu fi dunya wa fil akhirah, yeyote mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atamsitiri mtu huyo katika nyumba hii ya dunia na katika nyumba ya akhira. Wa fi sunani Abi Daud, na katika suna ya Abi Daudi inaeleza nasema, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, yatajeni mema ya maiti wenu, lakini muyazibe mabaya. Kama kuna mazuri pendelea kuyataja, na yale mabaya achana nayo. Wa fi musnadi, na katika kitabu cha Musnad anasema, man ghasala mayitan wa katama alayhi ghafara Allahu 40 marra, yeyote mwenye kumwosha maiti na halafu akaficha siri za maiti, Mwenyezi Mungu anamghufiria mara 40. Mara 40 anamghufiria yule mwenye kusitiri tupu la maiti, illa almaslaha, isipokuwa kwa maslahi maalumu tu, lakini yote utoe. Wayanbaghi an yakuna aminan kay yastara uyuba almayiti, inatakikana muoshaji awe mwaminifu Ili aweze kustiri aibu ya mayiti. Wa kullu ma yarahu min alqabaihi, na kila atakayoyaona katika mambo mabaya, kakathrati dami, kama wingi wa kutoka damu, walauthi, na kutoka kutapakaa uchafu, wa harfun qabihu, na harfu mbaya, wa kullu shay'in qabihu fi hujri almayit, na kila kitu kilichokuwa kibaya katika chumba cha mayiti. Harama an yatahaddath, harama ni haramu kuhadithia muoshaji, maana kila atakachokiona muoshaji kibaya katika chumba cha mayiti, katika mwili wa mayiti, katika yanayoendelea yoyote katika vitu vya mayiti, itakuwa ni haramu kwake muoshaji kutoka ndani katika chumba cha mayiti. Halafu wakaja akawaelezea watu wa nje katika siku ile au siku nyingine zozote kwamba mimi naona mengi, naona hichi, kuna hichi, kuna hichi, ni vibaya. Ilamu, tujue ndugu zangu Waislamu, anna kitmana sirri lmayiti wajib laisa bimandubun, kwamba kile kitendo cha kuficha siri za mayiti ni jambo la wajibu, basi katika jambo la sunna. Na hili yalitokea matatizo makubwa kabisa katika wakati wa Imamu Maliki kutokana na sisi wanawake kutokuweza kuficha siri za mayiti. Anna mraatan bilmadina fi zamani Maliki ghassalat imraat, mwanamke mmoja katika mji wa Madina katika wakati wa zama za Imamu Maliki alimuosha mwanamke mwenzake katika wakati huo. Wakati anamuosha mwanamke mwenzake, wakati anakwenda kumtawazisha, faltasaqat yadaha ala farjiha, ukenda ukaganda mkono wa muoshaji katika tupu la maiti, pap, anakwenda kumtia maji mkono pap ukaganda. Fatahayara nnasu fi amriha, watu waliokuwa katika chumba cha maiti wakadanganyika katika jambo lile. Jamani, mkono wa maiti umeganda, jamani, mkono wa maiti umeganda, itakuwa mkono wa muoshaji umeganda. Wakadanganyika ndani, wakajitolea fatwa wao zinazowatosha wenyewe, wakaulizana, jamani, hal tuqta'u yadu alghasil au farju almayiti, je, tuukate mkono wa muoshaji au tupu ya maiti? Maana mkono wa muoshaji ndio umeganda na hautoki. Sasa mawili, ima tukate tupu ya maiti ibakie katika kiganja cha muoshaji, au tukate mkono wa muoshaji ubakie katika tupu ya maiti. Katika hali hiyo, muda umeendelea, wanaume wanataka maiti wakazike ndani, kumbe mkono umeganda, muda umekwenda. Fastafa Maliku fi dhalika, wakati huo Imamu Malik alikuwa hai, watu wakenda kumtaka fatwa Imamu Malik. Imamu Malik, tumekuja, kuna muoshaji mwanamke mkono umeganda, tumekuja kwako Imamu Maliki, jambo hili linakwendaje? Watu vurugu huko, anataka maiti na mkono umeganda. Faqala Imamu Maliki, watu walikuwa na ilmu. Imamu Maliki akasema, saluha, muulizeni mwanamke mwenzenu, ma qala lima wadaat yadaha alaiha, alisema kitu gani wakati alivyokwenda kuweka mkono katika tupu la mwenziwe? Maneno gani alisema? Kamuulizeni. Msafara ukarudi, ukamuuliza mwanamke, fasaluha, wakaja wakamuuliza, heti mwenzetu, wakati waenda mtawisha mwenzio ulisema maneno gani? Qultu, yule mwanamke ikabidi aseme ukweli, ukidhihiri uongo hujitenga. Ikabidi mkono anataka utoke, aseme. Asema qultu, nilisema taliman asa hadha alfarji rabbi, muda wote tupu hili lilikuwa likimuasi Mwenyezi Mungu. Anasema unatakia nini wewe na tupu kumuasi Mwenyezi Mungu? Kazi yako ni kuosha, haya mengine ya kuhusu nini wewe? Angalia lako la kuosha. Huyu na Mola wake mwachie, muombe Mungu katika safari. Umeambiwa mdhanie vizuri, unakwenda kueleza habari namna hiyo. Basi alipokwenda kama ile mkono ukaganda baada ya kumdhania mwenzio namna hili. Faqala Imamu Malik akaenda akaambiwa mwanamke kumbe alisema muda wote tupu lilikuwa likimuasi Mwenyezi Mungu. Imamu Malik asema hadha qadhaf, huku ni kutukana, kamtukana. Ishtadda ghadab Allah ala man dhalama man la yajidu nasiran illa Allah, zinakunjuka ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu ya kumtukana mtu ambaye kwamba hapati wa kumnusuru isipokuwa Mungu. Maiti hana wa kumnusuru isipokuwa Mungu, kwa hiyo kamtukana Mungu akamlipia. Kwa hiyo sasa hadha qadhaf, huku ni kutukana, na hukumu ya mtu mwenye kutukana, ijliduha 80, mpigeni fimbo 80. Tatakhalasa, mkono utatakasika. Mpigeni fimbo 80 ndio hukumu ya mtu mwenye kumtukana mtu, anapigwa fimbo 80. Wakarudi fajalladuha dhalika, wakaenda wakachukua fimbo 80 pa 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 mpaka 80. Zilipofika fimbo 80, fakhallasat yadaha, Ukatakasika, mkono wake ukaachia papu. Sijui alipitia mlango gani, sijui kama tangu siku hiyo aliosha tena maiti au ilikuwa ni mwisho. Mkono ukatakasika papu, ukatoka ukaenda zake, katahayari, sijui mlango gani kapitia, kutokana na kutokuzuia siri huko. Kwa hiyo famin dhalika, tangu siku hiyo, la yufti wa Malik bil Madina, hapafutii jambo lolote wakati Malik yuko Madina. Ilikuwa hakuna mtu anayeuliza fatwa zaidi ya Imamu Malik toka fatwa hiyo, hakuna mtu anayefutu. Sasa wakati huo Imamu Maliki alikuwepo hai, watu wakapeleka mashauri yao kwa Imamu Maliki, Imamu akatoa fatwa. Imamu Maliki leo hayupo, kina Ukhti Ubaida, mikono itakwenda kaburini au mtakuja na tupu za maiti. Mkiingia katika vyumba vya maiti, muwe waaminifu, msiwe kueleza habari za watu. Mikono itakuja bakia iende viganjani kaburini, au mtoke na tupu za maiti. Imamu Maliki hayupo tena, kuna kina Ukhti Ubaida. Tutaendelea na namba yetu 8 katika darasa zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.